Iko fresh? Mambo vipi?
Mambo poa.
Naona uko na vibe kubwa.
Nina furaha ya kupitiliza. Yaani sijui leo nitafikaje nyumbani kwa kweli. Nahisi nitatembea kwa mguu mpaka nyumbani.
Sasa leo ungetakiwa ukodi na gari kabisa upate.
Gari ya nini? Ili nivimbe wanione. Hivi unaona dadangu nilivyonenepa hivi niangalie. Nitavimba leo mpaka mwezi mzima, sio wiki nzima. We acha we. We.
Kiwango cha leo cha timu ya Young Africa kilichoonyeshwa umekichukulia kwa namna gani na umekionaje? Kinafaa kabisa kuwarudishia?
Nimeridhika na timu yangu.
Hatujafa kiume.
Mimi sijafa kiume.
Hatujafa kiume. Wewe hatuendi India sisi.
Waliokifa kiume wao, sio mimi.
Hatujafa kiume.
Ndio.
Hatujafa.
Sisi hatuwezi kufa kiume.
Hatufi kiume. Ukifa kiume utazalisha nini?
Yeah.
Mpira wa leo ulioonyeshwa hapa dakika 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa unawapa matokeo chanya kwenda kutamba kule ugenini?
Mayele kashafanya hivi. Mechi tushamaliza hapa hapa. Kule tunaenda kucheza mapiano tu.
Hamjamuona Kisheni lakini
Nimesema hivi, tunaenda kucheza mapiano, Yanga mtaiona fainali. Yeah.
ubingwa lazima.
Naam.
Kwa dalili hizi ubingwa una uhakika kurudi nao.
Ubingwa Yanga anachukua ndoo zote. Ya chooni, ya bafuni na ya jikoni, zote tatu unazozijua wewe tunachukua Yanga.
Lakini Marumo wanakuaga wazuri sana wanapokuwa katika viwanja vya nyumbani kwao. Hii pengine labda mabao mawili hayawatishi pengine kuwanyima kutembea kifua mbele kule ugenini.
This is Young Africans. Sio timu zingine. Sisi tunaenda kucheza Afrika Kusini kama tulivyocheza kwa Mkapa. Kama tumeweza kumtoa Mwarabu nyumbani kwake, ye nani? Kama anaujua mguuni na sisi tunaujua mguuni hivyo hivyo. Naam.
Alichokionyesha Aziz Ki siku ya leo una kipi cha kuongea?
Aziz Ki kwanza ni level nyingine. Yaani sio level ya timu yetu. Sema sisi ni bahati tu tumempata, lakini ni level nyingine.
Sio level za Yanga,
Sio yani sisi ni bahati tuna ni neema kwa Mungu kumpata Aziz Ki. Wengine wanatamani, unajua dadangu, wanaumia huko aliko wameficha sura. Hawajui sura waziweke wapi. Yeah.
walitegemea leo nyinyi mpoteze.
Walisali sana sisi tupote. Na si mvua. Hii mvua haijaletwa na Yanga. Sisi hatunaga mvua hii bwana. Hii mvua walileta wao ili sisi tupoteze, lakini sisi tunacheza mpira mguuni, hatulogi wala hatuwangi. Wao wameenda Sauzi, wameenda kuwasha moto kwenye uwanja wa watu, nusu uwanja uungue. Rafiki yangu, angalia mpira unachezwa mguuni. Yeah.
Kwa unawaambiaje? Kauli yako moja kwa watani, nyinyi tayari mmeshaanza safari ya kwenda kuchukua ubingwa.
Toka Mwalimu Nyerere aingie madarakani, huu uwanja haujawahi kuchezewa nusu fainali. Ndio kwa mara ya kwanza. Wao huwa wanasema kwamba wamewahi kuingia fainali. Waliingia fainali kipindi hiko timu zinapigwa ana.